Kwa mujibu wa mkurugenzi katika idara ya huduma za jamii katika kaunti ya Marsabit, Galgalo Okotu, ni kuwa mashindano ya riadha ya watu wanaoishi na ulemavu haswa wanaotumia magari ya magurudumu maarufu kama wheelchairs yatafanyika kunako tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu, huku watakaoshinda wakitarajiwa kuiwakilisha kaunti ya Marsabit kwa mashindano hayo katika viwango vya kaunti mnamo tarehe 11 na 12 mwezi huo huo wa Oktoba katika kaunti ya Isiolo. Akizungumza na Radio Jangwani ofisini mwake, Galgalo ametaja kwamba zoezi hilo linalenga kuwapa watu wanaoishi na ulemavu hapa jimboni nafasi sawa ya kushiriki riadha kama watu wengine.
We have been invited to participate in the Nondo wheelchair race. Those who are using wheelchair, there is that inclusivity that they are included in any other sports activities and other competition like any other person, so that their morality will be high, that they will feel that they are part of the community, that they are included in all other activities like any other person. We are planning to compete in Marsabit at the Saku sub-county, whereby 5 representatives from each sub-county, Saku being host sub-county, will even get more racers because even the cost will be minimum. They can attend even around 10 or more.
Kando na hilo, Galgalo ametaja kwamba idara hiyo inalenga pia kuhakikisha kwamba wanawake wanaoishi na ulemavu kutoka hapa jimboni wanashiriki katika mashindano ya urembo yatakayoandaliwa jimboni Isiolo.
There is also fashion show. That one now will be done at Isiolo, where we will also compete with others. This will be purely for female gender. Even last year we had a second runners up. God willing, this time in this fashion show, I am sure we are going to do better and we will win. So this department is really ready to address or support the vulnerable group. And then we are also linking these people to other stakeholders for them to be supported. These vulnerable categories in collaboration. For example, I am the chair social protection or cash transfer working group in Marsabit County. The elderly, the PWDs, orphans and the rest, if they are supported during the need. As the chair, we are working in collaboration with all these people to ensure that we achieve our set objective in assisting the vulnerable categories in the county.
Aidha, Galgalo ameirai jamii kutowaficha watu wanaoishi na ulemavu na badala yake kuwahusisha katika miradi ya kijamii na ya maendeleo kama watu wengine.
Ujumbe wangu ni ya kwamba hao watu wachukuliwe kama wale wengine kwa familia, kwa community, mambo ya jamii, wote wahusishwe, wasiwache nyuma. Kama ni masomo wasome kama wale wengine. Wakipewa opportunity, hawa pia wanaweza fanya kazi yote, angalia kama wengine. Kama ni mambo ya shelter, clothing, afya, masomo, wasiwachwe nje. Miradi yote wawe ndani. Wale wanaficha ni kutojua, kwa sababu ulemavu sio kupenda yao. Wasifichwe. Kama wanataka assistive device, sisi pia tunapeana kitu kama wheelchair, hata saa hii iko kwa ofisi, crutches and any other support. Wako na haki, kuna sheria inalinda hawa, so wasijaribu kuficha, hawa ni binadamu kama wale wengine.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.